Hayo wanaeleza wanachuoni kama vile Ash-Sheikh Ubaidul Jabiri rahimahullah anaona pia hakuna neno kwenda kuamiliana na mtu wa sampuli hiyo kwa mujarradi wa kule tu kuamiliana, ukamaliza ukaondoka, lakini ni kwa kadiri ya ile haja, kishamaliza unaondoka zako. Almuhimu ni kwamba watu wasiujalie usalafi kana kwamba ni jambo ambalo limefungwa na akili zao wao, kwamba vile walivyoelewa wao basi ndio sahihi na hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Jambo haliko hivyo, jambo haliko hivyo. Mambo yanayokatazwa ni kusuhubiana na hao watu wa batil, ni kushirikiana na hao watu wa batil katika majali kama hizo za da'wa, katika majali kama hizo za kidini, mkashirikiana katika kujenga misikiti, misikiti ambayo itafundishwa bid'a na khurafati ndani yake na mfano wa mambo kama hayo. Jambo kama hilo halifai, halifai. Watu wanatakiwa wajiweke mbali na wajiepushe na mambo hayo, kama ambavyo msingi wa da'wa salafia unajulikana. Ama katika haya mambo ya kilimwengu, kuuza, kununua, au ukamwajiri wewe, mfano una hospitali yako, ukamwajiri mtu ambaye ni mtu wa bid'a, ni daktari mzuri, ana ufanisi mzuri, ukamwajiri, lakini wewe unamchunga, wewe ndio kiongozi katika jambo lako, hawezi kuleta upuuzi katika jambo lako. Hilo pia katika mifano aliyotoa al-Imam Ubaidu al-Jabiri rahimahullah ni hilo, akasema hilo halina neno. Kama wewe ni msimamizi na kiongozi, hakuna neno ukamwajiri huyo mtu ambaye ni mtu wa bid'a, kwa sababu hayo ni katika mambo ya kilimwengu. Ama kama wapo ndugu zako salafiyun wana ufanisi, ukiwaajiri wao inakuwa ni bora zaidi kuliko kuwaajiri watu ambao hawaeleweki. Ama kama ikipelekea haja kufanya hivyo, la ba'sa bidhalik. Yako maneno ya wanawachuoni wengi tu wakielezea hukumu ya kuamiliana na watu wa bid'a katika miamala ya kidunia. Nitamalizia tuna na maneno ya Sheikh Ubaidul Jabiri, taweka hapa miasikilize, alafu tutamalizia hapo insha Allahu jalla wa ala.
أما الأمور الدنيوية فهذه عندما تحتاجون إلى ذلك، ويكون الرجل منكم محصنا تحصينا قويا في العقيدة الصحيحة، وتحصينا قويا في السنة، وتحصينا قويا في الحذر من البدع، واحتاج إلى التعامل مع هؤلاء، فلا مانع على أن يكون ذلك بقدر الحاجة.
Anasema Sheikh Ubaidul Jabiri rahimahullah, ama mambo ya kidunia haya ikiwa mnayahitajia, mnahitajia jambo hilo la kilimwengu, na mtu miongoni mwenu ni mtu ambaye ana ngome vizuri, ana kinga madhubuti, yenye nguvu kabisa katika jambo la aqida sahihi, yani wewe ni salafi una aqida yako sahihi, katika aqida sahihi, na pia ana ngome nzuri katika ngome madhubuti yenye nguvu katika sunna, na ngome madhubuti katika kujitahadhari na bid'a, na akahitaji kushirikiana. Zingatia maneno akahitaji. Unajua maana kuhitaji sio dharura, kwamba lazima kuwe na dharura, kwa sababu neno dharura ni neno la kisheria, lina maana yake, na neno kuhitajia ni neno ambalo linaelezewa kwa taratibu zake za kifiqhi.
Wahtaja ila taamuli maa haula, na akahitajia kuamiliana na watu hao. Fala mani'a ala an yakuna dhalika biqadri alhaja, hakuna neno katika hilo juu ya kuwa jambo hilo biqadri alhaja, ni kwa kadiri ya kiwango cha haja, yani kwa kile kiwango cha wewe kuhitajia. Kwa mathalan umeenda kwa kiwango cha wewe kutibiwa katika hospitali yake au hospitali ya taasisi ya mahizbi, kwa kiwango cha kutibiwa, ukishamaliza kutibiwa si unaondoka zako kwa kadiri ile haja yako ya kutibiwa na ukaondoka zako, hakuna neno katika hilo. Kisha akaendelea kusema rahimahullah,
وليحذر من المخالطة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. فهذا أمر خطير. فكم من رجل جرفته الأمور الدنيوية حتى انسلخ وأصبح إما عدوا للسنة وأهلها أو ميت الغيرة ليس فيه ولا براء.
walyahdhar min almukhalata, na ajitahadhari na mchanganyiko, kama tulivyotoa maelezo pale nyuma. Ukawa wewe sasa umeitumia ile nafasi ya haja, ikawa ndio unajenga urafiki, usuhuba, mnachanganyikana, mnacheka, mnafanyaje. Hayo unatakiwa utahadhari nayo. Hayo unatakiwa ufanye nini? Utahadhari nayo, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama tulivyosoma katika ile hadithi, almar'u ala dini khalili, mtu yuko juu ya dini ya rafiki yake, basi na atazame mtu ni nani wa kumfanya kuwa rafiki. Kisha akasema hili jambo la mukhalata, hili jambo la kuchanganyikana na hawa watu ni jambo hatari, ni jambo hatari, sababu inawezekana mtu, na anasema ni wangapi katika watu yamewavuta yale mambo ya kidunia mpaka akachomoka kabisa. Yaani mtu ameanza kushirikiana na kuamiliana na kujenga ule ukaribu na urafiki na hawa watu wa bid'a kupitia haya mambo ya kilimwengu, akafanya tasahul, kisha akafanyaje? Kisha akachomoka moja kwa moja, akawa ni adui mkubwa kabisa wa kuipiga vita as-sunna. Ni adui wa sunna na ni adui wa watu wa sunna. Wangapi katika watu wamekuwa hivyo kwa sababu ya kule kujichanganya katika hiyo miamala, mpaka ikafikia mtu sasa akawa yuko yuko tu, hana hata ile ghera ya kidawa akawa hana tena, amekuwa mzembe.
فإذا أردت أن تتعامل معه بأن تشغله عندك وتكون أنت المشرف وأنت الناظر عليه، فهذا لا شك أنه أسلم. وإن احتجت أن تعمل معه، هناك أمور بليت بها في التجارة فاحتجت إلى العمل معه، فلتحذر تكن معك، يعني لتكن معاملتك معه معاملة دنيوية فقط. خذ دراهم واعطني دراهم، بلاش عندكم أظن في المغرب يقول الدنانير، خذ دينار واعطني دينار فقط، خذ هكذا، هذا كذا، هذا حسابه كذا وهذا حسابه كذا، ولا تتوسع وتدخل معه حتى يجرك إلى التعامل في الدين أو النشاط الدعوي. وإن استغنيتم ببعضكم يا معشر السلفيين فهذا أسلم لدينكم وعرضكم، وهذا الذي نحرضكم عليه وندعوكم إليه. أحب ما إلينا أن تستغنوا عن الحزبيين والحركيين وجميع أهل البدع.
Kisha akasema rahimahullah, ukitaka kuamiliana na hao watu, yani katika mambo kama hayo ya kilimwengu, na ikawa wewe ndio mushrif. Mushrif ni kiongozi, yani wewe unashirikiana na mtu wa bid'a, lakini wewe ndio kiongozi pale, wewe ndio bosi wake, umemwajiri wewe. Asema katika hili hakuna shaka kwamba hili ni aslam zaidi, kama wewe ndio bosi, ndio msimamizi wake na umemwajiri, bila shaka hili ni aslam zaidi.
Sasa je, kuna baadhi ya watu atakapokuona mathalan imepelekea haja ukamwajiri nani? Hizbi. Wallahi taqumu dunya wala taq'ud. Yani mfano una ofisi yako ukamwajiri hizbi, hawa watu ambao wenye kuielewa da'wa salafia roborobo, ataifanya dunia isimame na wala isikae kwa mazungumzo na maneno. Angalia anaamiliana na watu wa bid'a, kadha kadha. Ni kwa sababu watu hawayaelewi maneno ya ulama, wanaelewa maneno ya wanawachuoni kinyume kinyume, wanaelewa maneno ya wanawachuoni kinyume kinyume. Hili ni jambo la kidunia, nimemwajiri mathalan, na mimi ndio ninalitawalia jambo, na siku zote mwajiriwa anakuwa yuko chini ya bosi wake, anafuata taratibu na miongozo anaopewa na bosi wake, kwa hana uwezo na nguvu wa kufanya mambo yake ya bid'a katika ofisi yangu. Sababu mimi ndiyo nani? Mimi ndio bosi wake. Sasa hayo katika hali kama hizo, wanawachuoni wanasema hakuna neno kama wewe ndio utakayesimamia hayo mambo na wewe ndio mwenye kuyatazamia mambo hayo. Tunaelewana eh? Watu wawe wanaelewa maneno ya wanawachuoni kama inavyotakiwa wayaelewe, na wala sio kuyaelewa roborobo na kuyaelewa kinyume kinyume. Kisha akaendelea kusema rahimahullah, ikihitajika kuamiliana naye, ikahitajika kuamiliana naye na kuchanganyikana naye katika mambo ya kibiashara, basi unatakiwa uchukue tahadhari na muamala wako uwe ni muamala wa kidunia tu, uwe ni muamala wa nini? Wa kidunia tu. Chukua pesa aliyokupa, kama yeye ndio mteja kaja kununua, toa kiwango cha pesa ulichohitajika ulipe, kama wewe ndio umeenda kununua hicho kitu, kisha basi. Almuhimu, Sheikh rahimahullah akawa amelielezea jambo hili kwamba kama ni jambo mepelekea haja wewe kwenda kununua kwa huyo mtu wa bid'a, kuamiliana katika miamala ya kilimwengu na huyo mtu wa bid'a, basi fanya naye katika kiwango kile cha haja, lipa kitu cha watu, endelea na mambo yako mengine. Amekuja yeye, atalipa bidhaa yako, atanunua, utampa bidhaa yake kwa uadilifu kabisa, ataondoka zake bila ya kuingia katika nini, miamala ya mambo ya kidini. Mkaanza kuzungumzia mambo ya kidini hapo katika sura ya kujenga usuhuba na ukaribu na urafiki. Katika sampuli kama hizo ni jambo lisilofaa. Na kama utalifahamu hili, nitawakumbusha mfano mmoja uliwahi kutokea. Nitawakumbusha mfano mmoja uliwahi kutokea katika haya ya mambo ya kilimwengu. Kuna kipindi kulikuwa kuna taasisi ya hija, taasisi ya haji inayoitwa Ibn Taymiyyah Hajj, kitu kama hicho jina lake, ambayo ilikuwa inasimamiwa na baadhi ya ndugu zetu wa Pongwe na wengine wa Arusha, Moshi Arusha. Sasa asli ni kwamba jambo la kupeleka mahujaji kwenda kuhiji, kuwasafirisha, kuwapa ile huduma, asli ile inaitwa ni nini? Ni biashara. Yaani wewe kile kitendo cha kuwapeleka wewe pale wafanya biashara, kwa ile ni biashara. Na ndio maana kuna kipindi niliwahi kusema katika grupu fulani hivi, lilitumwa tangazo la haji, nikasema maneno kwamba biashara kama biashara zingine, au maneno mfano wa haya, kusafirisha mahujaji ni biashara kama biashara zingine tu, sababu wewe tayari ushapiga hesabu ukaona biashara ile itakulipa kila kichwa kimoja utapata faida kiasi fulani, ndio maana ukaingia katika biashara hiyo, na ingekuwa hakuna faida usingefanya. Kwa ni biashara kama biashara zingine. Sasa ikatokea lile tangazo la haji likatangazwa hapo kwenye redio ya mahizbi hapo Morogoro hapa, kwenye redio ya mahizbi, redio Imani. Basi kwa sababu watu hawajui mambo, watu waliongea sana, Watu wanatoka tu kidogo kidogo. Mwanzo walikuwa wanawatahadharisha, sasa hivi wanapeleka mpaka matangazo yao. Sasa wewe jahili, kwani huu ni muamala wa nini? Si biashara hiyo? Na hilo tangazo umepeleka ni umeingia mkataba wa kibiashara. Mimi nitalitangaza tangazo lenu kwa shilingi fulani. Haya, neno linatokea wapi sasa hapo? Lakini kwa kuwa watu hawajui dhawabit, wanazungumza hovyo katika mambo ambayo hawana ilmu nayo, au wana ilmu nayo robo robo, nusu nusu, wanaoingiza watu katika tuhuma kwa sababu tu ya ujinga na kutofahamu mambo. Dawa salafia si wewe kujua vitu viwili vitatu tu ndio eti tayari ushaijua dawa salafia. Dawa salafia inahitaji fiqhi. Dawa salafia inahitaji fiqhi, utambuzi. Hama mambo ya kusikia sikia tu, basi itakuwa wewe kila unaloona kiakili yako haliingii, utaona halifai, utawatahadharisha watu, utawasema vibaya watu kwa sababu wanalifanya, utawaona watu wanaivunja misingi ya da'wa salafia bijahlik, kwa ujinga wako. Kwa hiyo mambo ya kilimwengu utaratibu wake katika kuamiliana na mahizbi, sijui watu wa bid'a, sijui nini, utaratibu wake ni kama wanavyoelezea wanawachuoni wetu, ni kama wanavyoelezea wanawachuoni wetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo maelezo yake kwa ufupi liko hivyo, na wala usije ukawa na wewe unaelewa roborobo, unaelewa mambo nusu nusu. Kwa nataraji biidhnillah kwa maelezo haya machache ya hawa wanawachuoni, basi tutakuwa tumeelewa ya kwamba kumbe mtu kama hizbi ana duka lake la simu, nikienda kununua simu sijakuwa nimekhalif manhaj. Kama hizbi anauza mchicha gengeni, nikienda katika genge lake nikanunua mchicha, kumbe sijakhalifu manhaj. Tumeelewana eh? Natakiwa muelewe mambo. Ukielewa mambo kwa usahihi, shubuhati za watu wenye maradhi zitakuwa hazikutatizi. Ukielewa mambo kwa usahihi wake, shubuhati za watu wenye maradhi zitakuwa hazikutatizi. Kwa insha Allahu jalla wa ala, mimi kwa leo nitaishia hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
فضيلة الشيخ وفقكم الله، هل يجوز التعامل مع أهل البدع في أمور البيع والشراء في أمور الدنيا؟
لا بأس بذلك، البدعة ما تدخل في المعاملات، هذا مما أباح الله البيع والشراء. حتى الكفار من تبيع وتشري منهم، بلى تبيع وتشري منهم. نعم.